Yaani kabla Mungu hajaanza mchakato wa kuumba kupitia neno ambaye ni Yesu Kristo, kulikuwa ni giza na utupu, kulikuwa hakuna chochote. Nitazame hapa mpendwa, kulikuwa hakuna kitu. Biblia inasema ilikuwa ni giza na utupu. Utupu maana yake hakuna kitu, hakuna chochote. Hata maji ambayo yalikuwa yamefunika ni kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linajua ni maji yaliyofunika kutoka chini mpaka juu. Na hicho unakiona baada ya Mungu kusema iwe nuru. Maana yake ni kwamba hivi wewe unaweza kuona maji wakati wa giza? Jamani, unaweza kuona maji wakati wa giza? Kuwe na giza alafu unatembea barabarani huwezi kuona madimbu ya maji eti. Tena wakati mwingine unajichanganya mahali ambapo ni pakavu ndio unafikiri pako salama. Amini, mahali ambapo pana dimbwi ndio unafikiri pako salama. Kwa nini? Kwa sababu ya ile giza. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na giza na utupu, maana yake hakuna kitu. Yesu Kristo uliyemwamini alianza kufanya mambo ya uumbaji wakati hakuna kitu, hakuna chochote. Leo waumbaji wa kompyuta, waumbaji wa simu, unajua nao ni uumbaji, eh? Waumbaji wa mikuki, waumbaji wa vitu vyote vinavyoonekana hivi, wanaumba kutoka kwenye source ya uumbaji. Si unanielewa? Kuna madini ambayo yakichukuliwa yakaprosesiwa, kunapatikana kompyuta, kunapatikana simu, lakini ni madini ambayo Yesu Kristo kama neno la Mungu aliyaumba. Nasikia nimwambie mtu mmoja kitu hiki, uliyemwamini ni muumbaji. Kama ni muumbaji bado anaumba hata sasa, anaweza umba figo mpya. Hey, nasikia mtu mmoja hapa Mungu anamzungumzisha, ziumbike upya, mifupa iumbike upya. Bwana amuumbe upya mtu mmoja hapa. Hey, sijui kama mtu ananielewa. Sikia nikwambie, huyu muumbaji alimuumba Sara kwenye tumbo lake la uzazi wakati amefikia kikomo cha siku hawezi kupata mtoto. Elohim aliingia ndani yake akaumba mfumo mpya uliompokea Isaka. Ninatangaza kwa mtu mmoja, Bwana hajamaliza kuumba. Kubali akuumbie kile ambacho unaona kimeharibika kwa jina la Yesu. Sijui unanielewa? Inahitaji ufunuo. Paulo anasema ili nimjue Kristo, nimjue yeye. Mimi nataka nimjue yeye. Ukimjua yeye hautaishi kama mtu wa kawaida duniani, maana aliyeko ndani yako sio wa kawaida. Haleluya, haleluya. Maombi yenye matokeo ni maombi ambayo baada ya kukutana na ufunuo katika neno unaupeleka kwenye maombi. Sio mtu ananielewa hapa? Sio kuombaomba tu. Kuomba sio kupiga piga kelele. Kuomba sio kusema sema maneno mengi. Nenda mbele za Mungu na ufunuo. Amina. Haitoshi tu kusema nakataa, nakataa, nakataa. Hebu nenda mbali zaidi kwa sababu Yesu Kristo ndiye muumbaji wake na ni muumbaji wa shetani ambaye ni baba wa wachawi. Kwa hiyo shetani anasubmit, ananyenyekea, anatuliza, anapiga saluti kwa Yesu. Kama Yesu yuko ndani yangu, mizimu ni kitu gani? Majini ni kitu gani? Nasikia nimtangazie mtu mmoja, mizimu ya kwenu haina nguvu tena. Sijui kama unanielewa. Mizimu ya Kinyakyusa, mizimu ya Kisafwa, mizimu ya Kisukuma, mizimu ya Kinyamwezi Haina nguvu kwenye maisha yako, maana uliyempokea ni muumbaji wa vitu vyote, na vitu vyote vilivyoumbwa vinasalimu amri mbele zake. Sema amina, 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 amina. Kama kuna imani bora duniani basi ni ya Kikristo. Sijui kama kuna Wakristo ama humu ndani ama kuna Wahindu. Nasema kama kuna imani bora duniani, imani takatifu duniani, imani yenye nguvu duniani, imani ya kuing'ang'ania duniani, ni imani katika Yesu Kristo. Kwa sababu haijanifanya niitwe tu mwanadini Mkristo, imenifanya nimiliki pamoja na Yesu Kristo. Kile anachomiliki Yesu ndicho ninachomiliki mimi. Kama majini yako chini ya miguu yake, maana yake yanapaswa kuwa chini ya miguu yako. Maana Biblia inasema naye Mungu atamseta ibilisi upesi chini ya miguu yenu, huko chini ya miguu yenu. Maana hata kwa Yesu Kristo majini, mashetani na mapepo nyingi, lakini hawana taarifa kama hizi ninazozizungumza. Hata sasa basi umekuja kanisani, tulia, mara nje, mara ndani, mara utulii, kwa sababu shetani anajua ukipata haya umetoka. Unanielewa mpendwa? Kuna vitu ukivielewa, Ukristo wako utaanza kuleta matokeo, utaanza kuleta tija. Hatukutani hapa ili tuimbeimbe tu. Hatukutani hapa ili tufurahishane, msikie nyimbo za kina Bella, mseme praise team yetu wanajitahidi. Sio lengo letu. Lengo letu uwe Mkristo unayeleta matokeo kwenye maisha. Haleluya. Hatuko hapa kuentertain mtu yoyote. Hatuko hapa kutoa burudani. Tuko hapa kugeuza hatima za watu kupitia neno la Mungu. Na mimi ninakuombea hatima yako igeuzwe mwezi wa 4. Nasema Bwana wa maisha yetu. Na kwa taarifa yako, Yesu Kristo ni Bwana, ni mtawala wa viumbe vyote. Nimekuambia mwanzoni, hata shetani yuko chini ya Bwana anayeitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Bwana, ni mtawala, ni mmiliki wa viumbe vyote duniani. Kwa sababu tumeona yeye ndiye aliyeumba. Ni mmiliki wa wanadamu wote, walio hai na waliokufa. Unanielewa? Na hii ndio sababu iliyomfanya Yesu afufuke, ama aende kuzimu alafu afufuke. Maana wale walio kuzimu wangeweza kusema Yesu sisi hatuna habari naye, maana sisi tuko kuzimu. Kwa hiyo alipokata roho akashuka kuzimu kuitangazia kuzimu, mimi ni Bwana hata wa walio kufa. Maana yake ni mtawala wa waliokufa na walio hai. Kuzimu ndio ilikuwa makao makuu ya shetani. Yesu ameenda kutangaza ubwana wake kule, kwamba uko huku, lete funguo na ninakufunga, hautaharibu tena hawa watu, kwa sababu ni Bwana. Aliyeko ndani yako ni Bwana. Kama shetani ana saluti, anapiga saluti mbele ya Yesu, wewe unamuogopeje shetani? Hupaswi kuogopa magonjwa, kwa sababu magonjwa yanashuka na kunyenyekea chini ya Kristo. Yeye ni Bwana juu ya kila kitu chenye jina. Amen. Chochote chenye jina kiko chini ya Yesu Kristo mwenye jina kuu kuliko majina yote. Sio mtu mmoja ananielewa upande huu. Haleluya. Unaweza kuelewa uliyemwamini ni mtu wa namna gani. Ndio maana wale watu wakasema tunamtafuta Yesu. Walitaka kujua ni wa namna gani.
Ni vitu vichache tu nimevifunua kuhusu Yesu Kristo. Ni Bwana, ni mmiliki. Maana yake wakati magonjwa yanakuja, wakati changamoto zinakuja, nitaziambia mimi sitainama mbele yako, kwa sababu ninaye Bwana anayeitwa Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo changamoto lazima ishuke, lazima inyenyekee mbele ya Bwana anayeitwa Yesu Kristo. Naomba unisomee hilo andiko.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 16. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hey, mpendwa wangu, kitu gani kinaweza kujitokeza kwako? Maana chochote ambacho kinakuja kukushambulia, maana yake kinatamani kuchukua nafasi ya Bwana kwenye maisha yako. Lakini kitangazie kwamba yuko Bwana wa mabwana anaitwa Yesu Kristo. Yuko mfalme wa wafalme anaitwa Yesu Kristo, ambaye ndiye mmiliki wa maisha yangu. Haleluya. Yesu ni Bwana. Usisikie tu tunaimba Yesu ni Bwana, tunatangaza kwa sababu kuzimu kule wanakokaa wafu wanajua kwamba Yesu ni Bwana. Amani yangu ninawapa. Nataka nimwambie tu mtu mmoja, lazima ufike mahali uhamishe chanzo cha mema yako kiwe Kristo. Chanzo cha amani yako kiwe Kristo. Kama amani yako itakuwa kwenye mashamba, kwenye mashamba wakati mwingine tunapigwa za uso. Ndio Leonard? Unakula za uso. Sasa kama amani yako iko kwenye mali zako, iko kwenye miradi yako, maana yake hautakaa uwe na amani, kwa sababu dunia ina mambo mengi ya kuvunja moyo. Dunia ina vitu vingi vya kukatisha tamaa. Kama amani yako itakuwa kwa mume wako, utakutana na message inayosema baby nimekumisi. Utakufa pressure. Kama amani yako iko kwa huyo mume ama kwa huyo mke, unatakiwa kuinua macho yako toka kwenye vile vinavyoonekana. Inua macho yako, amani yako itoke kwa Kristo. Yeye anasema amani yangu ninawapa. Ningekuwa mimi ningesema amina, maana ni neno la Mungu linaachiliwa kwa ajili yangu. Anasema amani yangu ninawapa. Amani ninayotoa mimi sio kama ulimwengu unavyotoa. Ulimwengu una aina yake ya amani. Amani ambayo inaangalia pesa zipo, inaangalia biashara imenyooka, inaangalia familia imekaa sawa, ndipo inaamua amani ya moyo wako. Sio amani ya Yesu Kristo. Amani ya Yesu Kristo haitokani na vitu vinavyoonekana, haitokani na pesa benki, haitokani na chochote. Ni amani ambayo Yesu ananipa, amani ambayo ulimwengu kamwe hauwezi kunipa. Mtu mmoja apokee amani ya Kristo hapa. Yesu anasema amani yangu ninawapa, pokeeni amani yangu. Pokea amani ya Kristo kwenye maisha yako. Amani ni hali ya utulivu wa moyo. Hali ya utulivu wa moyo ni amani ya kiungu inayoweza kufanya uwe na utulivu wakati wa changamoto.